Bwana, leo niko katika soko la Tandika hapa, au sio bana? Hii ni benchi la kitaa naongozwa nami Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Leo niko nataka nipige story na mwamba mmoja wana kibao, najua maskani hapa ni sokoni. Sokoni unajua sokoni bwana kuna biashara nyingi, kuna vitu vingi sana hot sana. Hatuna mengi mengi mengi, mshikaji atatueleza mengi sana. Nataka tupige naye story mshikaji wetu hapa. Oya mwanangu kameramani, ishara sana mwanetu. Mwanetu sana kapoa kijana mwenzetu ili atufahamishe mengi sana kuhusu maisha yanaendaje, biashara inaendaje, na sisi bana tunatamani kuwa kama yeye, kufungua biashara kama hii, au sio bana? Ishara sana mwanangu. Oa vipi hapo? Uhakika mambo vipi lakini?
Kama
E bana, sisi ni Kolila Media, au sio bana? Mimi ni mtangazaji wako Hot Santana 23. Hii ni benchi la kitaa. Benchi la kitaa maana yake tunapiga story, yani story kuhusu maisha, kuhusu biashara, kuhusu nini. Sasa leo bana tumekutembelea hapa, tunataka tupige story sana kuhusu maisha yako, kuhusu biashara yako. Kwa jina unaitwa nani?
naitwa Nurdin Khator, ni mfanya biashara wa hapa Tandika. Najihusisha masuala ya design ya urembo urembo, masuala ya design ya nguo, kuanzia vitu vya finishing, masuala kama vile masuala ya kike kuweka katika nguo zao, kuna vitu vinaitwa stoni, masuala kama wanaume zile malastic manini mabelti, zote vinapatikana hapa. Kwa hiyo tunajihusisha na vitu vya design kama hiyo.
Okay, uliwaza nini kufungua biashara ya hivyo na usifungue? Kuna tunaona kama biashara nyingine za watu kama kuna vitenge, kuna mitandio, si kuna nini. Kwa nini wewe ulifikiria sana kufungua kitu kama hichi?
Kila mmoja na njia yake anavyotamani kuwa. Chengine kuwa sisi vijana na Tanzania ni wavaaji. Kwa hiyo inategemea na tunapotaka kuenda. Kama sisi tukijilinganisha na wenzetu, tunakuja kujikuta sisi ni wavaaji wa vitu vya kubunibuni. Kwa hiyo unaweza kukuta mimi nimedili na hii na mwingine kadili na kitu chengine, vitenge. Lakini tukija wote ni kitu ni kile kile uvaaji. Kwa hiyo katika masuala ya uvaaji wa design kama hii kwa sisi wa Tanzania ni tunajitahidi sana sana. Kwa hiyo ni namna ya mtu vile alivyoamua kujiinvest katika sehemu hiyo.
E bwana, anakwambia bwana yeye alichoamuaga ni mambo kama haya, finish za nguo. Bwana ndo leo nimesikia kwamba kuna finish. Mimi najuaga tu kwenye masuala ya nyumba ndo kuna finish, hata pia kwenye mambo ya kuvaa nguo nini kuna finish. E bwana, labda kitu gani ambacho wewe kinakuiaga ugumu sana kwenye biashara yako?
Hakuna biashara isiyo na changamoto. Kwanza mfanya biashara inabidi uwe unavielewa vitu viwili vikuu. Maana yake kuna faida na hasara. Faida kuna namna yake, utaumiza kichwa kwa namna yake, na hasara pia hivyo hivyo. Usije ukafikiria miaka yote ukasema bwana mimi natafuta faida. Ama ukiambiwa kitu fulani kuna faida basi ukakimbilia. Yaani ujue bwana kuna hasara. Hiyo hasara je, nita afford vipi kui maintain? Ndio iko hivyo. Changamoto ziko nyingi, changamoto ziko nyingi. Kwa sababu hauwezi kujua mteja anahitaji nini. Unaweza kuleta mali, mteja nataka kitu fulani cha design fulani. Sasa unajiuliza mimi nimemletea hii, kwa hiyo anataka chengine. Hichi hapa nikae nacho. Kwa hiyo ni namna fulani ya kumshawishi mteja wako, kumdanganya ili afaidike. Na vitu hivi vya kubuni, kwa hiyo hata ukimshawishi unaweza kumuonyeshia njia. Unaweza ukadesign hivi, yeye mwenyewe akaja kuipenda. Ndio ilivyo hii biashara yetu. Kwa hiyo challenge zipo. Kwa hiyo
Okay, Nurdin, labda ulisomea masuala ya biashara?
kusoma kuna namna nyingi. Kuna namna kwenda mtu shule na kuna namna ya kusoma kutokana na umeona sehemu. Naona mimi biashara ni ya kinyumbani. Ameanza mzee wangu na sisi tumefuatisha mule mule. Japo sisi tulivyokuja tunakuja kinamna kivingine. Unakuta mtu anatumia ma Insta, mtu anatumia ma TikTok. Naona wazee vitu hivyo havifanyi. Kwa hiyo mimi nakuja kujiongeza, kama nilikuwa nategemea duka, basi pia kuna Instagram pia duka yangu, kuna TikTok pia duka yangu. Kwa hiyo sijasoma, ila nimesoma kutokana na maisha ya wazee wetu walikotokea. Ila kwenda shule labda nimesomea hii fani, masuala ya uuzaji ama masuala ya utengenezaji ya kubuni, hapana.
Sawa, ulielezea kwamba wateja changamoto yao kubwa, labda unaweza ukaleta mzigo, dakika za mwisho mzigo uliouleta ukawa una changamoto. Je, kwako hii unaichukuliaje? Yaani labda kuna siku umeleta labda mzigo. Karibu kaka, karibu. Labda kuna siku umeleta mzigo labda wa bei fulani, afu nashangaa mbona kama watu hawajaipokea sana hii. Hivi kwako wewe unaisikiliziaje?
Mfanya biashara na ndio maana ngakwambia mfanya biashara inabidi uelewe. Unaweza ukaenda kuchukua mali wewe na mwenzako kaenda kuchukua mali. Alafu mlipoenda kuchukua mali mkaenda kuchukua mali sehemu moja, mkajikuta mkachukua mali kwa bei tofauti. Kwa namna gani utamshawishi mteja wako, utaitangaza, utaipromoti, ni wewe mwenyewe. Kuna vitu vingine ni hata hapa hapa sehemu hii hii Temeke Tandika, kitu hicho hicho kimoja, quality hiyo hiyo, lakini bei ikawa tofauti. Naona kwa sababu unavyoenda kuzalisha kitu kule na watu wanategemea na value utakapokuwa utakaochukua quantity ile. Kwa mfano mimi nachukua labda pisi 1000, mwenzako anaenda kuchukua pisi 100,000. Kwa yule punguzo lake atapunguziwa mara kubwa zaidi. Siku ya siku unakuta mwenzako kwa price aliyochukua na ya wewe ya kwako vitu vile tofauti. Sasa kama mkiwa watu wafanya biashara wa kitu kimoja, mnakuja kuuza kitu kwa bei moja. Ikiwa labda bwana acha nimuonyeshe ubavu wangu, yeye atauza kwa bei anayoitaka na wewe kwa bei unayotaka. Lakini sasa wewe ni namna ya kuchagua biashara yangu utaipeleka wapi ili nikaiuze. Unajiongeza kwa jicho la tatu. Kwa mfano labda hapo naona tunatofautiana bei, wacha mali yangu niipeleke Morogoro. Unaona? Kwa sababu unakuta ni hivyo, ni biashara ndio iko hivyo, hamwezi kufanana yani.
Okay, hapa kuna Watanzania wanakutazama wengi sana, au sio bana? Yaani kuna vijana wengi wanakutazama, wanatamani sana kupata ujumbe kupitia wewe. Yaani kwamba mtu anatamani kufanya biashara, je, anafanyaje mpaka iwe hivi yani?
Msingi wa kwanza naweza kusema si labda sio pesa. Msingi wa kwanza ni afya, msingi wa pili maamuzi. Ukiwa na afya mzuri ndio sababu ya kunyanyuka kwenda kupambana, haijalishi ni kazi gani, na kurespect kwa kile ambacho ulichokuwa nacho kwa muda huo, na kuwa na vision ya mbali sana. Ukiwa na vitu hivyo utafika mbali sana, kwa sababu ikiwa una afya kinachokuzuia nini? Ukiacha kuajiriwa utaenda kujiajiri, utatafuta ni kitu gani kinaweza kukawa ambacho kinaweza kusababishia ukatoka hapo kwenda kwingine. Na ukiwa na vision, kurespect pesa yako, kurespect kazi yako, ni lazima utafika mbali tu. Changamoto zipo, lakini utafika mbali tu. Iko hivyo.
Sawa, ni kitu gani unakipenda au starehe gani wewe unaipenda sana
Mimi mtazamaji wa movie.
kwa movie?
Mimi movie.
Okay, kama ni movie sawa. Sisi Kolila pia tuna Kolila TV, au sio bana? Kolila TV tunajihusisha pia na mambo ya movie. Ukisearch hapo pia inakuwa ni vizuri sana. Je, ni msanii gani wa Bongo Movie anakuwa anakuvutia sana?
Mimi si mtu wa muziki. Mimi si mtu wa muziki. Mimi ukiniuliza muziki fulani, hebu umalizie ama uanze ama muziki mwanamuziki fulani, kiukweli sikudanganye, labda hayo kutokana na jina kama Diamond, sijui Alikiba, ni vitu ambavyo vinavyotajwa sana. Lakini sijui kuizungumzia masuala ya muziki, kiukweli sijui hata nianzie wapi.
Okay, kwenye movie, tasnia ya movie, Bongo Movie, msanii gani ambao unampenda sana movie kama movie?
Kwa movie za kibongo Gabo. Gabo kwa sababu ana movie za kufundisha asilimia kubwa, na hasa ulimwengu wa sasa hivi. Ulimwengu wa sasa hivi, ili uende viral, utoe movie ambazo zinazo shawishi, tena kushawishi katika misingi ambayo nje ya misingi ya Kiafrika. Ukimtizama kama Gabo, ukitizama movie zake ni namna nyingi sana zinatufundisha katika tasnia kila kona, heshima, ustaarabu wa kila namna. Ndio maana nampenda. Na movie za kibongo mimi si mfuatiliaji sana, ila kufuatilia ni namfuatilia yeye sana tu.
Sawa, kwa sasa hivi tasnia yetu ya Bongo Movie na zamani, hivi unaona kuna utofauti wowote labda?
Kutokana si mtazamaji sana wa vitu wa bongo movie kwa movie za kinyumbani, kutokana na mtizama Watu fulani tu, si watu wa kusema siwezi kalifahamu hilo kiundani.
Okay bana, hii ni benchi la kitaa bana. Leo tuko katika Tandika, au sio bana? Soko la Tandika. Tuko na mshikaji Nurdini Mwamba, kafunguka mengi sana, tumepiga stori nyingi sana kuhusu biashara yake na mambo ni mengi sana. Bwana Nurdini, watu labda wakitaka kukupata wanakupataje labda hapa?
Mimi napatikana katika app mbili. Napatikana katika Instagram jina Albajun, napatikana Facebook jina Albajun. Kule mara nyingi sana tuna update hizi vitu vyetu ambavyo vipo hapa, kwa sababu sasa hivi sisi vijana tumekuwa wavivu, tunaperuzi sana. Sasa mtu namuonyeshea vitu vilivyo kwa kule, akikipenda basi tunafanya mazingira vile tunavyofanya, lakini sisi pia tunauza kwa rejareja na jumla pia. Kwa yule ambaye aliyekuwa mkoani hapa kafika, na aliyekuwa ndani ya Dar es Salaam pia kafika. Ni yeye mwenyewe anaweza akasema bwana, siendi huko ninapotaka kwenda, acha niingize bando langu, akamaliza yote kwenye simu yake. Kwa hiyo
Sawa bana, Nurdini kaeleza mambo mengi sana biashara. Sina mengi ya kuongea, nami ni host wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Bwana, mambo ni moto sana. Hii ndo maana halisi ya benchi la kitaa. Shout out sana mwanangu, au sio? Baridi.
ile.
Poa poa.